Hawalindi chochote, ila wanawasaidia utisho tu, watu wawaheshimu. Kwa ulinzi hakuna. Ukimsikia mtumishi wa Mungu anatembea na ulinzi, ulinzi unaomlinda ni Roho Mtakatifu peke yake, ila nje no, hamna. Mungu asipokulinda unajichanganya bure. Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Nikasema ngoja tujaribu kulindana, nikawa natembea na wale promova, tukawa tunasema hapa tukivamiwa anytime na sisi tutajihami. Wewe, tukaenda Dar es Salaam kuhubiri, tunahubiri tu, jamaa akaja ana bunduki akaikoki ananishuti. Watu wote waliokuwa wananiangalia walipohisi kuna bunduki wakaanza kukimbia. Mungu mwema tu, mtu mwingine tu, mpita njia tu baki, akamkonyeza Eric, mchungaji anakufa, njoo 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 haraka. Wakamzunguka yule jamaa, wakamlamba mtama, wakamnyang'anya bunduki. Nikasema kumbe hawa mabodyguard si wangekuwa na mimi jukwaani, alafu mtu amekoki bunduki kule, ningetoboa wapi? Si ningekufa? Bwana asifiwe. Tukaenda huko nchi za nje, hawa promova tumekaa pamoja kwenye viti, tukaletewa maji ya kunywa, kumbe yana sumu, nyongo ya mama. Tukanywa wote, tukanywa wote, tukaanza kulazwa hoi, bodyguard na mhubiri vyote hoi. Tukaona hapa ni mashaka na hofu, tuachane na hii habari ya bodyguard, tumtumikie Mungu, ndiye atatulinda. Jamani, Bwana asifiwe. Ushindi wa vita ya mwilini aidha ya rohoni, uwe hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu za Bwana. Jamani, haleluya, Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 20 mstari wa ngapi hapa panasema hivi: hawa wanataja farasi na hawa wanataja magari, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana wa majeshi. Wao wameanguka, wao wameinama, lakini sisi tumesimama. Yaani ukielewa hiki kitu nachokuambia, hautateteleshwa na wachawi, hautateteleshwa na wanaotisha. Biblia haijipingi, nguvu ya Mungu ni kubwa kuliko nguvu za kichawi. Bwana asifiwe. Mimi nimepewa sumu mpaka hapa nilipo, nimesha kunywa sumu mara 8. Nilishapewa sumu mara 8. Sio eti inanikosa na inaingia. Ikafika hatua mpaka nikalazwa hospitali miezi 6. Ubongo umevamiwa na sumu, figo zimefeli, tumbo limevimba, nishakuwa mweusi ti, haja ndogo haitoki, niko hoi, nalia, namwangalia mke wangu, kamke wangu kenye bado karembo kabichi kapya, ndo tumepata katoto kamoja tu. Nikawa nalia, nasema naondoka kanangu hata akajakuwa, lakini Mungu hakuniacha nizikwe mpaka leo. Ini likawa limefeli asilimia 35. Madaktari wakaniambia nikipata sumu tena ini litapanda mpaka asilimia 70 nitakufa. Wewe, mpaka leo mtoto wa Mgalilaya, bendera chuma, mlingoti chuma. Hata dalili za maambukizi ya sumu sina tena. Mungu alishaniponya.
Amen.
Zilizonikosa sijazinywa ni 4. Yaani wananiita tena, sio sumu za nani, za injili kabisa, naitwa mtumishi, njoo uombee mwanangu. Naomba mtoto amededa, alikuwa amefunga kauli haongei sijui miezi mingapi. Mimi nikakemea, akaongea, akaamka, akala, tukatembea wote hadi sokoni, tukarudi, anamshangilia Mungu.